Kiza ili kutuzuia. Tumempa tano. Tumempa tano. Na ninyi mnajua mpira, pamoja na madhaifu ya mwamuzi, tumempa tano, ilikuwa 9. Sasa tarehe 1 wanayanga mahali popote walipo, twendeni Guantanamo Bay tukampige za kutosha huyu. Unajua watu wanasema Yanga wana madhaifu, sisi hata tuwe na madhaifu vipi, lakini hatuna kipimo chetu kwenye nchi hii. Kwa hiyo tarehe 1 tunaenda kuwaonyesha Watanzania kwamba sisi tuna timu ya namna gani. Tarehe 1.
Mm.
Yeah.
Kwa wanasema mmeshuka sana, Yanga inacheza chini.
Sisi hata tushuke vipi, lakini hatuwezi kushuka kwenye kufanana na Simba.
Ah.
Kwa hiyo kushuka kwetu sisi labda tumeshuka dhidi ya Al Ahly, sio Simba wala timu za Tanzania. Sisi kucheza ligi ya nchi hii ni maonezi. Tuna timu nzuri, kila mchezaji anaweza kufanya kitu. Mwangalie Dube vitu anafanya uwanjani na amekuwa man of the match. Angalia Mudathiri amezaliwa upya. Kwa hiyo tarehe 1 nyinyi waandishi pale Zanzibar tutafanya mauaji mpaka serikali iliyoko madarakani itatushangaa.
Leo hii hutakuweka ahadi. Uliweka ahadi kipindi kile ikakutokea puani.
Mimi sijawahi kuweka ahadi ya kucheza na Simba nikamkosa.
Ah ah.
Sasa wewe utakuwa kiongozi wa waandishi wote.
Sawa. Sawa.
Njoo uchukue milioni 10 kwangu kama Simba wanaweza kupata draw na Yanga Afrika.
Ehe.
Milioni kwanza, unajua mimi hela ninazo.
Kwa Yanga hii sasa hii. Ah, wewe hela unayo Jimmy.
Umeelewa?
Ehe.
Njoo uchukue kama Simba, na usiwadhulumu wenzako. Kama Simba anaweza akapata draw milioni 10, akishinda anatoa milioni 20. Mimi hela sinazo.
Umepanda.
Simba akishinda milioni 20, akidraw 10.
Simba ya moto hii Mafufu.
Ya moto wapi? Ya moto wapi? Timu iko uchi kule nyuma kabisa hii. Buba atakachokuwa anawafanya Mungu pekee ndio anajua. Naomba niwaambie Watanzania, Pacome sio mgonjwa, amepumzika. Ni hivyo hivyo. Kwa hiyo
Wanasema wao ndo manyampala pale kama ni Guantanamo Bay.
sasa kwa miaka 4 yote tunawafunga wao. Kuna lini walisema wao ni wanyonge? Sisi kumfunga Simba sio story. Ni timu tunaweza kuifunga muda wowote saa yoyote. Nakwambia Yanga hashindi goli moja wala mbili tarehe 1. Tutawapiga. Na juzi wamebadilisha ajenda. Unaona Simba wote wanazungumza alichokuwa anakizungumza Haji Manara.
Haji Manara.
Yaani kana kwamba Haji amewasajilia kipa, amewasajilia beki. Wanasahau kwamba timu lao ni libovu. Sasa sisi tunawaambia wajiandae tarehe 1. Hatutaki visingizio. Tutawapiga kipigo cha mbwa koko. Yanga hii. Simba hao unaowaona hawa wana wachezaji gani wa kutuzuia?
Libasse Gueye.
Libasse Gueye.
Man of the match, mechi mbili.
Unamzungumzia Libasse Gueye, sisi tuna mchezaji kacheza mechi 3 ana goli 5.
Wanasema wana mwalimu wa Pacome pale.
Tunasemaje? Mwalimu wa Pacome wapi?
Wanaye pale.
Alikuwa anacheza wapi? Wewe walete tu hao. Si walishalizaga mpaka wazungu hao. Simba sisi kwetu ni kitu ambacho wala hatufikirii sana. Tena tunaweza kuona leo tulikuwa na mechi ngumu kuliko tarehe 1. Ni timu dhaifu hiyo. Nimekwambia milioni 10 kwa milioni 20.
Takuja hiyo.
Njoo nitakupa. Na usiwadhulumu wenzako.
Ah, si wadhulumu.
Nitakupeleka polisi.
Simba
Simba akidraw nitakupa milioni 10. Akishinda nitakupa milioni 20. Asidhulumiwe mtu kati yenu waandishi. Asidhulumiwe mtu.
Hela yako inaondoka hivi.
Hiyo hela haitoki kwa sababu Simba hawezi kupata matokeo. Timu ya Simba kwanza ina defense mbovu kuliko timu zote kwenye ligi.
Ah, haya mpaka Haji Manara akamsifia bana Rushine De Reuck bana.
Nakwambia. Yule kapenda kwa sababu rangi sawa na mkewe na jina.
Jimmy, lakini Simba
Na Manara si mnajua mambo ya usharati anayapenda.
Simba wanajiamini sana, ndio maana kwenye kikosi hata kipungua mchezaji mmoja hawana wasiwasi. Ameondoka Jonathan Sowah, ameondoka kambini, lakini hawana wasiwasi.
Jonathan Sowah ni mchezaji jamani. Nyie mbona mna Jonathan Sowah alikuja kwetu kuomba kusajiliwa na waambia leo exclusive. Rais alimwambia hapana, huwezi kucheza timu hii. Yanga is not for everyone. Yanga ni ya wachezaji ambao wameshapitiwa, wameangaliwa kuanzia uwezo wao, tabia zao na nini. Jonathan Sowah aliomba kucheza Yanga Afrika. Aliomba na alikuwa tayari kucheza hata bure. Hakutaka hata signing fee. Na tulimkataa wenyewe.
Hakutaka?
Hakutaka hata signing fee.
Acheze bure.
Alitaka kucheza bure. Mchezaji gani wa nchi? Nikwambie nchi ya Tanzania hakuna mchezaji asiye, yani ulale mwezi mzima usiote unachezea Yanga. Kila mchezaji anaota kucheza Yanga Afrika. Hata wewe ungekuwa mchezaji, Simba na Yanga unacheza wapi?
Mimi.
Kila siku unasikia huko Simba wachezaji wanakunywa chai na kachumbari. Wachezaji mara leo wanadai posho. Mechi ya Yanga iliyopita wamegoma mpaka saa 8 hawajalipwa. Wewe unaweza kucheza sehemu hiyo? Wachezaji wengi wa Simba wanajitolea. Huwezi kufananisha na Yanga, wachezaji wao ni matajiri. Unaona juzi ametokea mtu mmoja tu ananunua gari anampa mchezaji, sio?
Simba wapo internal pale.
Wakati Simba mwenyekiti gari aliwaki. Ona hiyo tofauti.